Wafuatiliaji wa Charity Kuku Farm, tunakukaribisha tena kwenye chaneli yetu. Kama huja subscribe, tunaomba subscribe na uweze kugonga alama ya kengele kwa ajili ya masomo yanayoendelea zaidi. Leo tunaletea somo lingine la aina nyingine ya nipples ambazo tunafunga kwenye automatic drinker. Kila siku tuwaga tunasongea. Huyu ni mfugaji ana kuku hapa 900 lakini anafugia chini, sio cages, lakini tumeona tumfungie nipples. Kama unavyoona kuku unaona laini kama hii, nipples wanagonga kwa kunywa maji automatic. Tumemwondolea haja ya kuosha vyombo, amepunguza management kubwa ya wafanyakazi. Kwa hiyo unaona kuku muda wote wanakuwa na maji kama tunavyofundisha kila siku. Layers wanahitaji 75% ya maji. Kwa hiyo tumeweza kumfeed vizuri mfugaji wetu huyo ambaye yuko Usariva, tumemfeed kwamba aweze kutumia nipples ambayo ni automatic drink ambayo ni rahisi sana. Kwa hiyo hakuna haja ya kuosha vyombo kila siku. Anaweka chakula peke yake na ni rahisi sana, ni rahisi sana. Kama tunavyoona tunaanza maji yanatoka nje, kuna tenki kubwa la nje, kuna tenki ambalo ni hapa sub tenki ndio linalo supply banda zima. Hili tenki nipples hapa nitakuonyesha vizuri mpenzi mtazamaji. Hii hapa maji yanatoka hapa ndio yana supply banda zima la hapa, lakini kuna tenki kubwa ambalo liko nje ndio linaleta kwenye hii hapa inatupa supply kule. Ni rahisi sana kama unavyoona chini banda haliwezi kuloana. Kuna watu wengine walikuwa wanauliza kwamba maji yanaweza kuna nini, lakini naona banda lote ni kavu kabisa muda wote, lakini maji yapo muda wote bandani. Maji muda wote yapo bandani, kuku wanakunywa maji muda wote wanavyohitaji. Lakini kingine, mpenzi mtazamaji, wa banda la chini tumemdesignia viota vya bei nafuu. Tumechukua madumu, tumekata madumu kwa ajili ya viota, kwa hiyo akija anaokota mayai yake. Lakini lengo la leo ni kwamba tumuonyeshe mpenzi mtazamaji, unaona kuku wanavyokunywa maji vizuri, wanavyogonga maji ya hapo, wanakunywa kwa raha mstarehe. Wao kuku wote hapo wanakunywa maji mstarehe, ni bei nafuu sana. Nipo zipo Charity Kuku Farm, tunakuuzia kwa bei nafuu na tunafunga kwa bei nafuu mkoa wote papali popote. Ukitaka wewe subscribe channel yetu, na pia unaweza ukatupigia kwenye 0654 73 73 73 au 0768 220 438. Huu ni mfumo rahisi sana. Hizi nipples zimekuja kwa ajili ya mkombozi wa mkulima wa kawaida, kwa sababu tukiangalia ratiba ya kuosha vyombo asubuhi vya kuku 900, ukiamka asubuhi ukiosha vyombo kuku 900, ukuja kumaliza kuku wameshakosa maji, na kila pia vinakuwa vinasumbua maji kumwagika mwagika ndani. Hii lakini imesaidia sana kupunguza gharama za kila siku kuosha vyombo. Hapa ni mkoani Arusha, tuko mkoani Arusha Sekei, ni kwa mfugaji wetu mkubwa ana kuku 1500. Hili ni banda la hei, la kuna banda B la juu. Lakini mpenzi mtazamaji, unaona kwamba kuku wanakunywa maji kwa la hawana nini. Naangalia kuku, unaangalia kuku uzito, unaangalia kuku walivyo wazito, wanataka vizuri. Hawa ni kuku ambao tunakota tray 40 kwa kila siku mahali hapa, wanaendelea kuongezeka na kuongezeka. Tunao kuku 1300 lakini tunakota kuku tray 40. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, tunaona kwamba ni kitu ambacho kinampa matokeo zaidi, kwa sababu maji yapo muda wote, chakula kipo. Lakini pia mpenzi mtazamaji, ukihitaji formula ya layers tunayo kwa bei nafuu sana, zinapatikana. Unaweza tukakufundisha formula ya layers ya kuchanganya mwenyewe chakula kwa kupunguza gharama, zinapatikana. Madaktari wetu washakaa, tumeshajadili, ipo kwa ajili ya wewe mfugaji. Endelea kutufuatilia kwenye chaneli yetu upate masomo mazuri na mengi zaidi. Tunakukaribisha Charity Kuku Farm. Hizi nipo zipo zinapatikana kwetu mikoa yote. Mikoa yote tunauza hizi nipo na tunafunga kwa bei nafuu. Kila mkoa tuna mafundi wote, tunatuma mikoa yote, unaweza ukapata hizi nipples. Karibu Charity Kuku Farm. Hapa tunataka nikuonyeshe kwamba tunafanyaje. Hapa ukitaka kufanya usafi tunafunga hii koki hii hapa. Ukifunga hii koki kuna outlet iko kule nyuma mwisho ambayo unaweza unatoa, unafungua maji, unatoa na flashiwa yote. Lakini ukitaka kufungua maji unafungua hapa, maji yote 24 hours yanakuwa yamefunguliwa muda wote. Ukitaka kuweka dawa, mtu mwingine anajiuliza nitachanganyaje dawa? Dawa unaweza ukachanganyia hapa. Hapo ukimwaga zinaingia ndoo mbili kwa kutokana na flow yetu ilivyo hapa. Kwa hiyo ukimwaga hapa dawa inatumika yote. Huku umekuwa umefunga maji makubwa kwa jet kubwa, inakuwa inakuja mahali hapa peke yake. Pia Unapokuwa unajifunza, angalia aina ya kuku, uzuri wa kuku unaopendeza ndani ya banda letu. Tunafuga kwa kisasa, tunashauri. Huyu ni mfugaji tumeanza naye day 1 mpaka sasa hivi anaokota matunda mazuri, na sasa hivi anaendelea kupanua miradi na miradi. Tutaongeza kuku wengine 1000, tutaongeza wengine 1000. Lengo letu tufike kuku 10,000 mahali hapa kwenye sehemu kama hii. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, tunakukaribisha Charity Kuku Farm, tunakufungia maji kwa bei nafuu na tunafika mkoa yote wakati wowote muda wowote. Karibu sana, piga 0654 220 438 au 0654 73 73 73. Karibu sana Charity Kuku Farm, fuga kuku kisasa. Hivi ni viota tumevidesign, ni viota vya madumu. Mpenzi anaweza aka design mwenyewe au akaweza kumdesign. Hapa tukija tunakuta mayai. Kidumu moja inaweza kuhudumia kuku watatu mahali hapa. Tunavyoona kwamba unaona kama madumu tumepiga ukutani wote, kuku wanaingia wanataga, wanaokota mayai, tunaokota mayai muda wote, yanakuwa ni salama na unaona yalivyokuwa mazuri. Haina uchafu wala nini. Na kingine cha kumshauri mpenzi mtazamaji, kama uko karibu unaweza kupata dust. Kama unafugia chini, banda la chini, ni afadhali utumie maranda ya mpunga. Maranda ya mpunga ni bora zaidi kwenye banda la chini, maranda ya mpunga. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, nadhani unaendelea kujifunza kidogo kidogo. Cha kufanya uweze kusubscribe channel yetu upate masomo zaidi. Sisi tunatengeneza cage za aina mbalimbali na tunauza imported cage, tunatengeneza local cage, lakini mfugaji mwingine ambaye hajaweza kumudu cage anaweza akafanya management yake nzuri. Ukiwa na vijana wako vizuri, unaweza ukafugia chini pia kama mfugaji alivyofanya. Kikubwa wewe unaweza kuwa na vijana wengi. Tofauti ni moja kwamba ukiwa na cage unaweza kutaka kijana mmoja akahudumia kuku 5,000, lakini ukiwa unafugia chini unahitaji vijana watatu. Kama hapa ameajiri vijana watatu kwenye kuku 900. Kwa hiyo kama unaweza kumudu kuajiri vijana watatu wakafanya kazi sio mbaya. Lakini tumepunguza management, alikuwa na vijana watatu, lakini sasa hivi atabaki kijana mmoja kuweka chakula kwa sababu amefunga maji automatic, asubuhi aoshi vyombo. Wakazi wa Arusha wategemee brandi mpya ya Charity Kuku Farm inakuja kwa kasi kubwa zaidi. Tunaleta vifaa vya kisasa kwa mifugo yote vinapatikana. Maji ya automatic drinker tunafunga kwa mifugo yote, narudia, kwa mifugo yoyote ulionao ndani. Kuna automatic drinker ya ng'ombe, kuna automatic drinker ya kitimoto, kuna automatic drinkers nyingi sana kwa ajili ya mifugo mbalimbali. Hapa tuna deal na kuku, ndio maana tuko kwenye aina ya kuku, unaona masomo ya kuku. Charity Kuku Farm inadili na mifugo yote, lakini drinker ziko kwenye mifugo yote, ina automatic drinker. Hii nipo inachukua takriban miaka 20, haiwezi kuharibika haibiki hata kidogo. Na hizi pipe watu wanajiuliza, pipe kama hii. Pipe zipo hardware, zipo nyingi sana hardware. Kwa hiyo ukinunua pipe kwetu, usinunua nipo, usijiulize utapata wapi pipe. Pipe zipo hardware, viungio vyote vipo, tunaviuza Charity Kuku Farm. Kwa hiyo pipe unaweza kununua hardware kwako ulipo kokote kule, mkoa wote, sehemu yoyote zinapatikana hardware kwenye vifaa vya umeme. Kila nipo ina gharama zake, lakini sisi nipo kwa Charity Kuku Farm tunauza shilingi 3,000 nipo moja. Kwa hiyo unapiga angalia idadi yako ya kuku, na nipo moja unatumia kuku watano. Nipo moja ni kuku watano kwenye banda la chini. Ukitaka kufuga kibiashara lazima uangalie jinsi ya kuondoa gharama ndogo ndogo za kutetea. Hapa tumeondoa gharama za kijana wengine wawili, lakini tumemboreshea mradi kuku hawezi kuumwa umwa sana kwa sababu wanakunywa kwenye automatic, maji ya chafuki, hawezi kunani. Kwa hiyo ni nzuri sana kwenye kufuga kibiashara, unaboresha mradi wako. Charity Kuku Farm tuna semina mbalimbali tunazifanya, tunazimudi ambazo zinafanyika kila mahali, mikoa yote tunakuwa tunazitangaza kwenye channel yetu, kwenye page yetu ya Facebook Charity Kuku Farm, kwenye page yetu Charity Kuku Farm unaweza ukatufuatilia, tunakuwa tunatoa matangazo ya semina mbalimbali za ufugaji wa kuku. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, na tunatoa elimu kwa mtu mmoja mmoja nyumbani kwake kwa ajili ya ufugaji. Unaweza ukasema naanza kufuga, tukakusimamia, ukawa unajifunza, unaendelea kujifunza wakati unaendelea kufuga. Hawa kuku wana miezi 5 hapo walipo, ndo tuko kwenye product nzuri ya anza kutagaji, lakini kuku anataga miezi 22 mpaka 22 na nusu ndo anaweza kuchoka kwa mtoa kama kuunza kama nyama. Hali ya hewa inakontroliwa na aina ya banda. Kwa hiyo banda tuna kwa mfano kama tunavyojenga banda mbalimbali, mabanda tunajenga kutokana na hali ya mkoa wako uliopo. Kama unavyoona mfano banda la hapa ni Arusha, lina kozi 4 kutoka kwenye msingi.
Lakini banda la Dar es Salaam utaliona lina kozi mbili kutoka kwenye msingi kwa sababu ya hali ya joto. Lakini banda la Mbeya utalikuta lina kozi nne kwa sababu ya hali ya joto ya baridi iliyoko kule. Kwa hiyo mabanda yanajengwa kutokana na hali ya hewa, inakontroliwa na banda. Ndio maana tunashauri uje Charity Kuku Farm, tuna ramani za mabanda aina zote tunazitoa, tunatoa elimu ya mabanda na tunajenga mabanda kila mkoa wote, sehemu yoyote. Kwa hiyo ukija hapa utapata full package ya kuhusu ufugaji wako. Wapenzi watazamaji, tunawakaribisha fuatilia channel yetu, usubscribe channel yetu, gonga kengele ili uweze kupata masomo zaidi, na tunatoa mafunzo kama hivyo, lakini tupigie simu 0768 220 438 au 06 0682 24 23 12. Zote unatupata kwenye WhatsApp, unatumia message unachokihitaji, tunafanya kazi mikoa yote. Sisi tunafunga nipples kama hivyo, automatic drinker, tunajenga mabanda aina zote, kuna local cages, tuna cages, kuna mabanda ya kuanzia kwenye msingi kupaua na kuendelea. Tunasimamia miradi, pia tunauza vifaranga, pia tunauza cage kutoka nje, imported cage zinapatikana Charity Kuku Farm. Tunafanya visiting site kutoka sehemu mbalimbali. Tunakushauri mfugaji kwa jinsi ya kuanza kufuga mpaka unaweza kutoa kuku wako. Kama unavyoona mfugaji tumeanza naye na tumeanza na wengi ambao wako kwenye channel yetu hapo, na ukifuatia channel yetu ya YouTube utawaona tunafanya kazi na watu wote mikoa yote muda wote. Madokta tunao mikoa yote Tanzania, madokta wapo ambao tunafanya nao kazi. Charity Kuku Farm inafanya madokta mikoa yote Tanzania. Kuna madokta ambao wakushauri, sio kwamba mpaka mimi nifike kwako mkoani kwako. Ukihitaji dokta mkoa wowote ulipo, unipigie simu 06547373, nitakuunganisha na dokta ambaye anaweza kukuhudumia kwenye mradi wako. Pia tuna mashine za kukata midomo na tuna huduma ya kukata midomo ile deep thing ya kukata midomo, tunakata midomo na mashine zipo za kuuza. Kila kitu tunafanya kwa bei nafuu. Subscribe channel yetu, watufuatilie kwenye channel yetu, wataendelee kujifunza zaidi. Tunawakaribisha Charity Kuku Farm, fuga kuku kisasa na Charity Kuku Farm.